Ati huyu mjamaa wa kitendawili anasema ati akipata serikali kazi yake ya kwanza anabadilisha katiba, aongeze mamlaka ya rais, aongeze vyeo ya viongozi, ati aanzishe rege tena. Mimi nauliza nyinyi watu wa Kiambu, mnataka tubadilishe katiba ama tungebadilisha uchumi kwanza? Mnataka tubadilishe katiba ama uchumi? Katiba ama uchumi? Katiba ama uchumi? Wale wanasema tubadilishe uchumi kwanza, nione. Wale wanasema tubadilishe katiba kwanza. Tubadilishe uchumi kwanza. Mnasema tubadilishe uchumi kwanza. Na mimi nataka niwaeleze, tumesema ile mpango tulikuwa nayo ambayo kitendawili alikuja akasambaratisha, akatuletea kisirani kwa Jubilee, akatuletea mambo ya rege. Hiyo mpango tulikuwa nayo ya ajira ya hawa vijana na mambo ya kilimo. Mimi nataka niwaambie watu wa Kiambu, Waswahili wanasema ahadi ni nini? Ahadi ni nini? Si ahadi ni deni jameni? Na dawa ya deni, na dawa ya deni si ni kulipa. Hiyo mpango ya Big Four ambayo mlisikia juzi rais kule katika mambo ya Madaraka hakusema mambo ya Big Four kwa sababu yule mtu wa kisirani wa kitendawili alikuja akasambaratisha hiyo mpango mpaka hata rais akakosa kusema chochote kuhusu mambo ya Big Four siku ya Madaraka kule katika Uhuru Gardens. Mlisikia hamkusikia? Mimi nataka niwaulize na niwaulize kwa unyenyekevu, jameni, mkubali. Tumeungana na tumesema hivi, tunaanza kwa kubadilisha uchumi kwa kupanga jambo la kwanza, na jambo letu priority number 1, tumesema vile tulikuwa tumepangia pale kwa Big Four, tunaweka pesa bilioni 100 kupanga ajira ya hawa vijana wa Kenya. Vijana wa Kiambu muko? Vijana muko? Vijana wa Kiambu muko? Mnanisikia? Mtu asikuje hapa akawaambia ati kijana tibi, mwambie no.